Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nafanya biashara ya mafuta. Nimesikiliza ajenda na hoja nyingi za wabunge toka tumeanza bunge letu kuhusu toka jana. Ni kweli inaonekana kama tunamsukumia serikali kwamba punguza, toa kodi. Mimi ni mbunge wa awamu ya tatu humu ndani. Kazi ya kupitisha bajeti sio kazi ya rais wala sio kazi ya serikali, ni kazi yetu sisi wenyewe humu ndani. Huwa tunabishana, tunavurugana, tunafikia mwafaka, tunapitisha bajeti. Sasa katikati ya bajeti kama limetokea janga la kidunia, sidhani kama ni sahihi kumsukumia mtu mwingine arekebishe swala hili. Swala hili ni la kwetu. Mbunge yoyote anayeona kuna upenyo wa kutafuta pesa, yani wa kupunguza pesa kwenye mafuta, kodi kwenye mafuta, asimame tu atuambie ni wapi, halafu tuulizane. Mimi kwangu siwaogopi wananchi walionichagua kwa sababu wananijua na waliniamini niwe msemaji wao. Na hii kazi hatutakiwi kusema iwe ya waziri au iwe ya serikali. Sisi wabunge ndio wawakilishi wa wananchi, tunajua kwa nini mafuta yamepanda bei. Tutoke sisi wenyewe kwenye majimbo yetu tukaelimisha watu wetu. Mimi binafsi Msukuma sikubaliani kabisa kupunguza bei ya mafuta. Hili ni janga la kidunia na huu ndo ukomavu wa nchi yetu. Lazima tukabiliane nayo kwa njia yoyote ile. Mimi kwangu ndo barabara imeanza kuwekwa lami toka imeumbwa dunia. Tupunguze bei, tukatoa hela ya mafuta, tuache kutengenezewa lami? Hapana, nitafanya mikutano hata leo na mkutano kule jimboni. Nitawaambia wananchi wangu jinsi gani mafuta yamepanda na tukubaliane tujifunge mkanda. Na nchi yetu imeonyesha mifano mingi. Tulipata corona humu ndani Tanzania. Sisi wabunge humu kuna wenzetu walitangulia mbele za haki, tulikuwa tunakaa na maplastiki puani, lakini tukasevu, hatukuyumba. Nchi zingine ziliyumba. Sasa mtu tunakimbilia kusema tupunguze bei ya mafuta. Kuna nchi pamoja na kupunguza na kuweka incentive bado hawana mafuta, bado na bei ni kubwa kuliko. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, swala hili sio la kumsukumia mtu. Na mimi nawaambia hata mnaotafuta urais huko mbeleni, hii ndo kazi ya urais. Huko mbele kuna majanga mengi yatatokea kwa sababu dunia inaenda kasi. Ni vizuri mjipange. Sisi wabunge tutoke tuseme, sio swala la waziri, sio swala la rais, ni swala letu sisi wabunge. Twendeni tukaelimisha watu wetu, tusije tukaingia kwenye mtego wa kina Heche wa kusema tupunguze kodi. Tulipitisha hizo kodi tukiwa nao humu ndani, mimi nilikuwa mbunge. Tunapunguza sehemu gani? Sisi wenyewe.